Klabu ya Young Africans ni kama vile wamemkatia tamaa nyota wao Bernard Morrison baada ya viongozi wa klabu hiyo kusema wameamua kutomfuatilia kwa sasa na kusubiri uamuzi utakaotolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la soka TFF kuhusu kesi inayomkabili. Morrison, ambaye amekuwa akihusishwa na mipango ya kutua kwa mabingwa wa soka Tanzania Bara Simba Sports Club, amekuwa na matukio ya utovu wa nidhamu mara kadhaa, na hivi karibuni walifikishana na mbosi wake wa Young Africans kwenye kamati hiyo ya TFF kwa ajili ya suala la mkataba wake mpya wa miaka 2 ambao mgana huyo aliukana hadharani. Licha ya kesi hiyo, Morrison pia inaelezwa kwa mara ya mwisho alionekana Young Africans baada ya mchezo dhidi ya Simba Sports Club wa nusu fainali ya kombe la shirikisho alipotolewa na kocha Luc Eymael na yeye kukataa kukaa katika benchi na kuamua kutimka moja kwa moja uwanjani. Hata hivyo, habari za ndani zinasema kuwa mabosi wa Young Africans wamemshindwa mgana huyo kutokana na matendo yake licha ya kumvumilia, na sasa wanasubiri kile kitakachoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji chini ya Elias Mwanjala ili kuamua hatima yake klabuni hapo. Awali Young Africans iliamua kumkata mshahara kama faini kiasi cha shilingi milioni 15 kwa utovu wa nidhamu, wakakataa kuongozana na timu kwenda mkoani Shinyanga kucheza mchezo wa ligi kuu, na sasa kamati ya utendaji ya klabu hiyo imeamua kulipeleka sakata hilo kwenye kamati ya nidhamu. "Tumemwita na kukaa naye, lakini matukio yake yamekuwa yakijirudia. Angalia juzi tu hapa, timu ilipokuwa bizi ikijiandaa na mchezo dhidi ya Mwadui, yeye alikuwa mtaani akicheza ndondo. Sasa tunajiuliza, huyu jamaa yupo sawa? Unajua, amekuja Tanzania kufanya kile ambacho tunakitarajia, lakini mpaka sasa yeye mwenyewe hajitambui kama mchezaji, na tunajiuliza alikuja kufanya nini? Chanzo kutoka ndani ya kamati ya utendaji Young Africans kilihoji. Chanzo hicho kiliendelea kusisitiza kwamba tabia za Morrison sio nzuri kwa taswira ya klabu kubwa kama Young Africans, kwani angekuwa mchezaji wa kujirekebisha angeshafanya hivyo, lakini kila uchao amekuwa akifanya vituko vipya. Lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Young Africans Hassan Bumbuli alipoulizwa kuhusu swala hilo alikataa katakata. Bumbuli alisema hakuna kitu kama hicho, kwani ameamua kumwachia afanye anavyotaka mpaka pale uamuzi wa TFF utakapotolewa ndipo atakuwa na kitu cha kufanya dhidi ya Morrison. "Hatuna shida naye kabisa, kama kuna mahala anapopaona panamfaa aende tu, lakini sisi tunasubiri majibu ya kamati ya TFF juu ya kesi yetu, na hapo ndipo tutakuwa na kitu cha kufanya. Tunaona kila siku kumjadili mchezaji mmoja ni kama tunapoteza malengo ya klabu," alisema Bumbuli. Kwa sasa Morrison bado hajarejea kambini kujiunga na wachezaji wenzake kwa lengo la kumalizia michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara ambayo itafikia ukingoni mwishoni mwa juma hili, na mpaka sasa kila mmoja amekuwa akimrushia mpira mwenzie, lakini vyombo vya habari pia vimekuwa vikitafuta sakata hili nini mwisho wake, na hapo ndipo tafahamika Bernard Morrison ataendelea kusalia ndani ya Young Africans ama kutimka kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu na michuano ya kimataifa. Hii ni Sports Updates kutoka Dar24, naitwa Shaban Kondo, nikutakie kila la heri.
Soccer Base.